Wanasema ulichafua jina la wambea kote nchini, kwamba Mwakideu akaandika baada ya miaka mingapi?
Ndio. Kweli.
5.
5, ndio.
Mimi na Milele, pita juu nipite chini.
Ndio.
Baadaye kidogo tumeshauriana, watu wakaanza kusema mmerudi mkakaa mkataba, wakaongeza michuzi.
Ndio. Ndio.
Sasa wambea wakaonekana warongo kweli.
Unajua katika makubaliano.
Na wakasema ukiacha wa achika.
Katika makubaliano mara nyingi Hasani, na wewe unajua mfanyakazi kwa muda mrefu umeandikwa katika vyombo vyetu vya utangazaji hivi. Katika makubaliano mengi huwa ni wewe mwajiriwa na yule mwenye kampuni, sio?
Mwajiri.
Mwajiri, sio? Sasa katika ile makubaliano kawaida, mimi nilipotuma barua yangu ya kujiuzulu kazi, ile barua yangu ilipokelewa, lakini bado ilikuwa sijapokea. Niliambiwa sawa, tumekubali, tumekusikiliza, maelewano mazuri tu, wala hakukuwa na kukosana kokote kule. Tumekusikiliza na kila kitu. Basi wewe, nikawauliza, basi naweza kuondoka nikaenda, mnaniruhusu? Wakaniambia ruhusa hiyo ipo. Ikawa sio ruhusa ambayo imeandikwa rasmi, lakini ni ruhusa ile ya mdomo nilikuwa nishapewa, ile kiongwana tu, inaitwa MOU, Gentleman's Agreement.
Ya mdomo. Ya mdomo. Aha. Gentleman's Agreement.
Basi mimi nikajua tayari, ndo nikarusha mtandaoni.
Na pale ulijua hawa si wanasiasa ambao wao wanaruka.
Ushaona? Si wanasiasa. Hawezi ruka. Ndo nikarusha mtandaoni kwamba jamani, basi imekuwa vyema, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kisha wakaniambia lakini wacha tuandike hata barua tujaandika jamani, ile officially kukuruhusu ile ya official, unaelewa eh? Lazima kuwe na barua ile rasmi upokee kwamba tumeaccept. Unaona? Sasa hata tujafanya hivyo tayari bana wewe.
Kwa hiyo shida ilitokea kwamba hawajakuandikia barua kukuruhusu kuondoka rasmi, na wewe ushaandika kwenye mitandao, na Mwakideu alivyo mkubwa kwenye mitandao, mitandao imeripuka.
Ile official Sasa ikalipuka, ikaenda wana blogu wote. Wana blogu wote wakachukua ile hadithi na kukimbia nayo. Sasa mimi wakaniambia hapana Mwakideu bwana wewe, hii sasa itakuwa unaharibu, unachoma picha. Tafadhali bwana wewe. Tukaongea kiungwana tena na kistaarabu.
Ukarudi tena mitandaoni.
Wakaniambia wewe weka tu kwamba bado huko jamani, maanake hatujakuachilia rasmi. Ile rasmi hatujakuachilia.
Aha.
Tulikuwa tumeongea na tumekubali. Kwa hiyo kukubaliana tushakubaliana, lakini rasmi ndio bado. Unanielewa eh? Sasa wakaniambia kwa sababu rasmi haijafanyika basi tunakuomba tafadhali weka tu post nyingine ya kusema kwamba bado upo.
Aha.
Manake hatujakuachilia rasmi. Kwa hiyo ndo nikaweka ile post nyingine.
Lakini
Lakini kumbuka hata ile ya kwanza ilikuwa ni sawa tu. Umeelewa? Sijui kama tumeelewana.
nimekuelewa. Nimekuelewa.
Ilikuwa ni sawa tu. Na hii yote makubaliano yalikuwa yashafanyika kabisa na ofisi na kila kitu, isipokuwa tu sijapokea ile barua ya kuniachilia rasmi.
Mpaka leo
Nishapokea sasa. Barua ilikuja baadaye, baada ya muda mfupi tu.
ilikuja baada
Sasa nikasema nitoe tena, sasa watu watanichukuliaje?
siku hiyo hiyo. Siku hiyo hiyo barua ikaja.
Ikaja, nikakubalika.
Hii barua ilikuwa imekwama wapi? Ama kuna mashauriano yalikuwa yanaendelea?
Kuna mashauriano, kuna mashauriano. Wenyewe unajua lazima walikuwa na kuna wengi walikuwa wataki nitoke.
Athari za
Walikuwa wataki nitoke, au usiende, kwa nini, nini unatakaje? Mambo mengi wewe unajua katika vyombo vya habari.
Wakati wataka kuondoka ndo
Kuna kuwa na vuta nikuvute nyingi sana. Wenyewe walikuwa wanajaribu sana nisiondoke, lakini mimi mwenyewe nilikuwa moyo wangu pia umefikia mahali ambapo nimesema imetosha. Hii miaka 5, nashukuru tumekuwa na uhusiano mzuri, naomba kuondoka niende nikafanye mambo mengine tofauti.
tofauti.
Kwa hiyo na nikawaelezea kila kitu na nikawaambia sio masuala ya hela wala sio masuala yoyote yale. Tumekuwa na uhusiano mzuri, ni wakati tu. Mimi sasa hivi Hasani naelekea, huu ni mwaka wangu wa 19 kwenye redio. Naelekea mwaka wa 20. Nikasema jamani, nataka nifanye redio miaka hii yote jamaa. Nikajiambia imetosha Mwakideu, imetosha.
Lakini
Ondoka ukafanye mambo yako mengine.